Mheshimiwa, wewe hakuna linalokushinda, ni roho tu, huwezi kumpa mwanadamu. Lakini mheshimiwa, tunakuomba kwa unyenyekevu kama wamama, ututafutie japo usafiri. Tunaomba gari mheshimiwa. Kweli mheshimiwa, gari inaweza ikakushinda, japo Probox.
Leo mtafute dereva leo, kesho aje Mombasa, atarudi na nini? Probox.
Juzi tu nilikupa yale ambayo ulikuwa unataka na ndio alionifanya mpaka nikawa meza hii saa hii.
Mumekuja, nitaka niwakabidhi ile amana. Munisamehe tu, niliwaambia nitawapa jana, kijana kushindikana, ikashindikana kwa sababu ya wakati, lakini leo. So dereva, hiyo gari itumike kusaidia kina mama na vile vile mtasaidia jamii.
Twashukuru, namshukuru Mungu na asante, Mungu akubariki. Mheshimiwa, tunaomba tutafutie soko ambayo tunachukua bidhaa zetu, tunajua tunapeleka sehemu mbadala ambayo hiyo bidhaa itasambazika.
Tuna majukumu kama serikali kuwapatia support ya kusonga mbele. The next step baada ya hapa sasa, chairman, ni sisi kutafuta nao wawekezaji wakubwa ambao ataweka factory kubwa so that mumsupply. The fact of the matter is that ilikuwa shilingi 6 pa kilo, sasa ni shilingi 100 pa kilo. Na mimi nafurahi kwamba mwani sasa unafanya watu watoke katika mwani wa maisha. Tafadhali tufanye kazi na maisha ya watu wetu yabadilike kwa serikali hii ya William Ruto hii, kwa sababu he listens to us.